Wake Bwana walikuwa wamepeleka ripoti ya vile duniani kulivyo, na maandiko inasema wakiwa katika kiti cha Bwana wakaona Ibilisi amesimama kando.
Yes.
Jamani, natangaza kwa kanisa leo ya kwamba kuna malaika kila siku peleka ripoti ya wateule walioathiriwa, waliobarikiwa, walioinuliwa. Kuna malaika ako na ripoti mikononi.
Oh yes. Yes.
Maandiko inasema shetani akawa amekaa.
Yes.
Nafikiri Ibilisi alikuwa anasikiza wale watu wamebarikiwa na Mungu, akapata kujua ni nani. Wale watu wamegonjeka, akajua ni akina nani. Wale watu wamekwama kwa biashara, akajua ni akina nani. Lakini tonight I have come to serve the devil a notice. Nimwambie leo hii, hata kama atasikiza, Mungu wetu ni Mungu. Kuwa amegusa my finances haimaanishi amegusa the source of my finance.
Oh yes. Yes. Yes.
Nani ako pale anasikiza maripoti ya kidunia?
Yes.
Nashukuru Mungu wetu, maana Mungu wetu alimtazama akajua mawazo yake, akamuuliza, wewe umetoka wapi?
Yeah.
Haleluya! Shetani anapasua mdomo yake, anasema nimetoka kule chini kutangatanga, nikitafuta watu waliobarikiwa nikawanyang'anya baraka zao, nikitafuta watu walio wagonjwa nikawamalize, nikitafuta mabiashara nikabomoa. Akasema mimi ninajua.
Mm-hmm.
Yaani kuna mtu mmoja duniani,
Yes.
wacha nikwambie mapema, shetani anajua kila chochote tunachofanya, kila hatua tunakanyanga, Ibilisi anajua. Mahali Baba anakubariki, Ibilisi anajua. Akasema, akaulizwa na Mungu, unajua mtumishi wangu anaitwa Ayubu? Akasema namjua.
Yes.
Jamani, hata ukiwa kwa kanisa bila kukuonyesha hiyo, bila unatia kazi ya Mungu bidii, madhaifu ingine unaona unapitia ni kwa sababu Ibilisi anakutambua. Hata kama atagusa maisha yako, wewe kuna Mungu wa kuleta restoration. Usiogope, kaza mwendo, endelea kutukuza jina la Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya! Hakuna chochote anaweza fanya isipokuwa kugusa. Akishagusa, kuna baba wa kuweka rejea.
Amen.
Peperusha mikono yako, sema amen. Ambia jirani yako nimewacha kustuka, nimewacha kustuka na ile hali ninapitia, nimewacha kustuka. Kuna watu wanapitia mafarakano, wacha kuzituka. Kuna watu biashara zimebomoka, wacha kuzituka.
Oh yes. Oh yes.
Atagusa, lakini malaika bado unapeleka ripoti wakisema Ayubu ameguswa. Baba anajua kile ambacho umeguswa na Ibilisi.
Yes. Yes.
Don't you worry.
Yes.
Usijali, usibabaike, usikufe moyo, maana kuna Mungu anaregeshia wateule maisha yao ya awali.
Oh yes.
Hata kama ulichotegemea kishanyakuliwa, usijalishwe na hiyo. Pesa zako zimenyakuliwa, usijali kwa hiyo. Afya yako imenyakuliwa, usijali kwa hiyo.
Oh yes.
Shetani ni mjanja, yaani akajua ni kale ka KCF yangu kanafanya nisiingie na kumwabudu Mungu.
Yes. Yes.
Akaambia Bwana, kama utanyang'anya ndolo hiyo kazi yenu, hata kuamuru natangazia Ibilisi, hata niwe niko na gari ama sina, bado bendera ya Yesu itapepea.
Yes. Oh yes. Yes. Yes.
Sio hiyo, hapana, hapana, hapana.
Yes. Oh yes. Yes.
Kuwa na watoto wengi haimaanishi ndio wanafanya nitukuze Mungu. Hapana. Kuwa na magari mingi haimaanishi ndio inafanya nitukuze Mungu. Maandiko inasema akaambia Bwana, ukiwa umegusa mali yake atageuka sasa na atakulaani.
Yes.
Ndani ya Ayubu. Wacha nikuambie mtu wa Mungu, ukiwa mtu wa Mungu unaelewa Mungu wako ni nani. Hata kama mambo yatabadilika, bado utasimama na Mungu wako. Upelekwe kwa mfalme, bado unasimama na Mungu wako. Wakuweke kwa moto na uwakishwe mara saba, bado unasimama na Mungu wako.
Hallelujah. Amen. Yes.
Hey, wacha nikuonyeshe ushindi wa Bwana.
Yes. Yes.
Ibilisi anajua sasa ameshinda, kwa sababu maripoti zimeanza kuingia. Maandiko inasema siku ya kwanza, ripoti ya kwanza ikaingia ya kwamba watoto wake Ayubu wote wamemalizwa na radi. Maandiko inasema akainama chini akasema, naked I came, naked I will go. Haijalishi ni nini imegusa yangu, kitu moja ninajua, nilitoka bure na hata bure nitarudi.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Mpe Bwana Yesu sadaka ya ushindi jamani.
Amen.
Ai, shetani hakutosheka, akajua sasa, wacha niguse wanyama wake.
Yes. Yes.
Kumbe it is after problem, anagusa hii jaribu, anaweka jaribu ingine. Akiwa mzee ameketi, aliletewa ripoti ya kwamba wachunga wanyama wote pamoja na wanyama wamemalizwa na adui. Devil is a liar. Kuwa amegusa watoto wangu sio mwisho wa kuabudu Mungu. Kuwa amegusa ng'ombe zangu sio mwisho wa kuabudu Mungu. Hata anguse mpaka cha mwisho.
Yes.
Amen.
Yeah. Yes.
Ya mwisho. Akaambiwa sasa maneno imeharibika.
Yes.
Maneno imeharibika, hakuna chochote chako kimesalia, ila watu wamesalia wakuja kutoa ushuhuda. Thank be to the God. Mungu akienda kuachilia shetani, lazima kuna kamoja katasalia pale katatoa ushuhuda ya kwamba Baba ametutetea.
Amen. Amen. Yes. Yeah.
Nimemwona Bwana,
Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anatawala.
nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anatawala.
Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anatawala.
Katika nyumba yangu nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anatawala.
Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anatawala.
Katika maisha yangu nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anatawala.
Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anatawala.
Katika kazi yangu nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anatawala.
Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anatawala.
Can you imagine? Amegusa mwili complete. Sasa mwili umejawa na vidonda, alafu vidonda zinatoka usaha. Halo? Kila kona, mbele na nyuma. Na bado mzee anasema Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anatawala.
Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anatawala.
Katika mwili wangu nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anatawala.
Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anatawala.
Yaani saa hiyo watu wanakuonea huruma, wanasema oye, unatumia mipira kwa ICU. Ayayaya, uko pale bwana, umewekwa mamipira lakini bado unasifu Mungu, maana kuna kitu moja unatambua
Ya kwamba uhai ni wake Bwana, lakini shetani anaweza gusa kila kitu, bali hana ruhusa ya kugusa Bwana.
Ayubu akapata hiyo ka revelation na akajua ya kwamba hata kama mimi ninakaa ninahoza, Mungu wa mbinguni ndio mwenye uhai.
Yes.
Kuna story hapo inashangaza. Eti wanaume saba walikuja kwa Ayubu.
Wakati Ayubu anajikwaraza kwaraza vidonda, wakaanza kumwonea huruma, wakimwambia jamaa,
Naelewa ni nani Mungu wangu. Hata ukiona ninakaa kama ninaisha,
naelewa ni nani Mungu wangu. Biashara yangu ikisambaratika, naelewa ni nani Mungu wangu. Nyumba yangu ikiingia mabarakano, naelewa ni nani Mungu wangu.
Amen. Oh yes.
Hadi mzee utaishi. Ayubu ako zile za nimemuona Bwana, nimemuona Bwana katika nyumba yangu.
Nimemwona Bwana anatawala.
Yaani kidogo tu awaimbie, kidogo tu alikuwa awaimbie, tazama uone uwezo wa Bwana.
Tazama,
Karibu kidogo kidogo, karibu awaimbie, tazama uone ushindi wa Bwana.
Tazama,
Tazama uone
tazama,
tazama uone ushindi wa Baba.
Tazama,
Tazama uone uwezo wa Baba.
Tazama.
Yaani hiyo ndio kawimbo kanakujanga. Unasikia tu kuambia ngojea. Wait upon my God.
Yes.
Tonight
you will know the God of Elijah. He is alive.
Wakati mtaona moto unashuka, mambo yanaanza kubadilika, ndio mtajua Mungu wa Elija ako hai. Mungu Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Peperusha mikono yako angani, sambia jirani yako, huyu ni mwaka wa kuona Mungu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mwambie usinione hivyo.
Yes.
Mimi ninateseka leo lakini kesho my friend. Mwambie kesho my friend. Unaenda kuona kitu haujawahi ona.
Haleluya. Maana yule mzee utakutana naye akiwa amebarikiwa. Huyo.
Haja nijitabirie. Haja nijitabirie. Yule mzee utaona akiendesha kagari kazuri.
Yes.
Ni huyu.
Amen.
Sijui kama hiki tunashikanisha. Ni wewe ambayo Bwana anaenda kuachilia baraka za mwaka huu kwako.
Amen. Yes.
Kama unaamini useme amen. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Kuna kitu ambacho kinanifurahisha. Maandiko yanasema Kenia Pati anaitwa bibi yake Ayubu.
Akainua sauti akaambia Ayubu, laani Mungu wako.
Naomba tupate mapati na wanaotutia moyo wakati maisha imebadilika. Anakuambia
mzee,